Aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema anasema kwamba maisha yake yako mashakani, hivyo ameamua kumwandikia waraka wa wazi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akisema kwamba Mheshimiwa Rais, maisha yangu yako katika hatari kubwa. Tafadhali naomba kwa unyenyekevu mkubwa unisikilize. Ningependa kuishi ili niweze kuwaona watoto wangu wakikua, kuoa na kuolewa mbele ya macho yangu, na ikiwezekana niweze kufurahia wajukuu wangu ikiwa Mungu atanijalia maisha marefu. Kila mtu anatamani kuishi maisha marefu yenye amani na uzee mwema. Kwa sasa kuna watu ambao wananifuatilia kwa karibu sana. Hata jioni ya leo wameonekana maeneo ya nyumbani kwangu, na nina hofu kwamba wangeweza hata kumdhuru mtu yeyote ambaye si mimi. Kwa hali hii, naona ni bora nijiweke mikononi mwa mamlaka kwa hiari yangu kuliko kuendelea kuishi kwa hofu kila siku. Niko tayari kuwekwa mahabusu kwa hiari yangu hadi kipindi cha uchaguzi kipite, kwa sababu naamini kufanya hivyo kutaleta utulivu kwa wazazi wangu, mke wangu Neema na watoto wangu. Najua watahisi angalau faraja kwamba niko salama. Ninaomba kwa moyo mkunjufu ulinzi wa msaada wako, Mheshimiwa Rais. Hii ni message kutoka kwa aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, ndugu Godbless Lema kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mtazamaji, una neno gani kuhusiana na Lema?